Mimi nafahamu kwamba ulizidiwa, sio amri yako, lakini pia ulitakiwa ukakamae kama mwanamume, wacha wenyekiti. Kwa hiyo ukaona ile jambo la kipuzipuzi tu, huyu mzee vyovyote mimi nitafanya tu, liwalo na liwe. Sasa sikiliza nikwambie.
Mwenyekiti. Mwenyekiti kwangu ni mtoto mdogo sana. Ananielewa kila nitakachosema. Hakuna kupinga. Mwenyekiti yule yuko upande wangu. Atanitumikia mimi kila ninavyosema. Na apingi. Maana nimeshamkamata tayari.
Na Kibiriti naye, maana naye alikuwa anagoma goma, hataki, mara hivi, mara hivi. Hivi ulimshawishi vipi mpaka akakubali?
Kibiriti nilivyomwona aanza kuleta uzito, na jicho langu hilo nikitizama hilo. Mbona tayari?
Kwa hiyo ulimpiga moja tu akasema Sheria.
Moja tu. Mdawe tuzike. Nikasema tayari.
Akakubali mwenyewe.
Mwenyewe.
Chezea mama yangu wewe.
Mimi sio kuchezea. Hapa sema una mama. Sio kimama.
Na kweli nina mama.
Wenye nyumba hodi. Hodi mwenye nyumba. Hodi.
Karibu. Baba huyo.
Mama.
Karibu.
Nashukuru, asante.
Shikamoo.
Marhaba za siku.
Salama za siku.
Nzuri. Au kwa tunamshukuru Mungu tuko salama.
Baba yangu siku nyingi, kwanza pole na msiba.
Asante.
Yaani ni mtihani. Ni mtihani kweli baba yangu.
Ni kweli.
Maana hata msibani wenyewe sijakuona.
Nilichelewa mama.
Sawa, karibu mzee wangu.
Kwa hiyo bwana yupo?
Yupo.
Kanitie.
Baba, kuna usalama?
Usalama upo mamangu.
Aya.
Alhamdulillah mamangu, kuna usalama kabisa. Wala hakuna shaka.
Aya. Ngoja nikusemeshe.
Haya.
Mume wangu. Mume wangu.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira, dunia ya sasa kizaza.
Oha.
Vipi tena ndugu yangu?
Ah, namshukuru Mungu bwana.
Hapo ndo umepumzika ndugu yangu, maana tumeachana sio muda mrefu hapa.
Mimi sina muda wa kupumzika. Mimi kila ninachokifanya ni mateso tu kwangu. Yaani ninavyokuambia hivi, nimefika nyumbani, nimeenda kuizidisha homa.
Sasa hayo mateso yametoka wapi tena ndugu yangu? Tumetoka huko na naambia unaumwa unaenda kupumzika nyumbani. Mimi nimefika hata sijakaa, nimeamua kuja huku kuja kuangalia mkaa wangu kesho niweze kupata hata chochote kitu. Maana naona uko tayari hapa. Na kuona tena wewe huko. Kwanza hata sijajua umejuaje niko huko.
Ah, nilipofika pale kwako nilipokukosa nikajua kabisa huyu atakuwa bondeni kule kwenye mkaa wake. Maana wewe na mikaa hadi utakuwa mweusi sasa.
Tutafanyaje? Ndo maisha yenyewe haya ndugu yangu tuliyoyachagua. Ehe, kuna mpya gani huko?
Ndugu yangu, nimekuta kubwa kuliko tokea nazaliwa, sijawahi kuona hichi kitu ambacho nimefanywa mimi Na mke wangu.
na mkeo. Hata kuua sasa. Ehe, nipe mpya.
Hivi ushawahi kumwambia mtu akupikie chakula afu akuletee? Alafu yule mtu anakuletea amekaa anakuangalia, kakaa chini anakuangalia. Unafunua chakula na kuta mawe na majani.
Mboga majani, ugali mawe. Yaani sijaelewa una maana gani? Yaani vipi yani hapo? Hebu nieleweshe, sijakuelewa kabisa.
Vipi? Uko naamini ni kwamba nitakuja kwako?
Hapana.
Sababu naona kama unavizia mtu hivi.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Imekuwa sio kawaida yako kuja nyumbani kwangu ukiwa kwenye mazingira kama haya, ndio maana imefanya nistaajabu kidogo. Lakini karibu sana mzee wangu. Kawaida.
Nashukuru kwa hilo. Mwenyekiti, huu ujio ni wako.
Ndio. Karibu sana nyumbani.
Asante. Ni wako kwa maana limetokea tukio, lakini hukuweza wewe kulikinga ile tukio. Uliona tu kama ni kitu cha kiupuzi upuzi tu.
Hebu nifafanulie.
Nimemwambia nipikie chakula kwa sababu hela nilimwachia. Akasema chakula ngoja nikakupikie. Baada ya muda ananiambia chakula kimeiva, akaniletea pale na maji ya kunawa. Na nawa, nafunua hivi naangalia mboga ni majani, majani tu, majani majani kabisa ya kuchumwa chumwa kaweka mule. Nafunua kwenye ugali na kuta mawe.
Kaka.
Uzima huo.
Unajua kuna muda mwingine acha masiara ndugu yangu. Yule ni mkeo. Alafu sasa unaniletea hapa kama unatoka ndotoni au mambo acha. Inawezekanaje mtu anakuletea mawe ndo ugali, mboga haya haya majani? Yeye amekula?
Sasa nikuulize, tangia unazaliwa wewe kuiona wapi hiyo?
Hii hapana, hii sijaikuona popote, ndo unaniambia wewe na unaniambia na bado siamini. Haya ndugu yangu, sasa umekuja huku na huku ni porini huku. Umesema unaenda kupumzika na hapo najua unaumwa. Huku unakuja kupumzikia wapi? Sasa ungerudi nyumbani tu ndugu yangu, kakaza wewe ukalala.
Ndugu yangu, siendi popote. Wewe weka mkaa, mimi napumzika kwenye mti hapo. Utakapomaliza mambo yako tutaenda nyumbani kwako tutapumzika. Siendi.
Kaka, sikiliza. Wewe nenda nyumbani ukapumzike. Mimi huku niko kazini na huku ni msituni. Sasa wewe huku utapumzikia wapi ndugu yangu?
Kwa miko?
Eh?
Yaani bora wewe unavyokaa hapo kwenye mkaa unapiga story, mimi nipo hapa napumzika, itakuwa fresh.
Upo serious kaka?
Mzee, wewe endelea shughuli yako ndugu yangu. Utakapomaliza utanishtua tuondoke wote na kutoka hapo tutaenda nyumbani kwako, nyumbani siendi.
Hii ndoa ndoano. Ndugu yangu mimi sioi. Haya basi ngoja mimi nimalizie hapa. Subiri hapo hapo.
Tumebadilika, dunia ya sasa.
Mzee Kama, kwani kuna tatizo gani limetokea mpaka unaniambia hayo maneno?
Tatizo lipo, umetokea msiba. Msiba umetokea, mwenyekiti anatakiwa hawepo. Tena mwenyekiti mwanamume shupavu, shujaa. Lakini hukuonyesha msimamo wako wa mwenyekiti. Yaani ulifika pale kama mtu tu wa kawaida tu basi. Lakini hukuchukua ule uhalisia kwamba mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hiki. Hakuna, hukuchukua hivyo.
Ndiyo, mimi kama sehemu ya familia yako nilijitahidi kushiriki kwenye jambo hili ipasavyo. Na kikubwa cha kushukuru mzee wangu, tulifanikiwa kulimaliza salama. Kwa hiyo hamna chochote kilichoharibika.
Hujui makosa yako eh? Kwa nini hukunijulisha kwamba mzee Kama nyumbani kuna msiba, kijana wetu bwana amefariki? Sasa mimi ndio nikwambie kwamba zikeni au mimi nakuja, lakini hukulitendea hilo.
Sio kwa maana hiyo kabisa. Juu ya swala la mimi kukupa taarifa wewe, nilijitahidi sana, lakini yule bibi alinizidi maarifa. Nilijitahidi kumwelekeza na kumweleza namna ambavyo inatakiwa iwe, lakini mzee Kama, mimi bado mdogo sana, kuna baadhi ya maamuzi siwezi kuyafanya, na yeye ni mkubwa katika upande wake, na ndio maana nilishindwa kufanya kitu chochote, na jambo lilikwenda kama alivyotaka yeye.
Mimi nafahamu kwamba ulizidiwa, sio amri yako, lakini pia ulitakiwa ukakamae kama mwanamume, wacha uwenyekiti. Kwa hiyo ukaona ile jambo la kipuzi puzi tu, huyu mzee vyovyote mimi nitafanya tu, liwalo na liwe. Sasa sikiliza nikwambie, wewe mwenyekiti umechaguliwa kwa ajili ya kuwatendea haki wananchi wako, na chochote kinachotokea kijijini, wewe ni mtu wa kwanza kuarifiwa kwamba mwenyekiti, kuna jambo fulani moja mbili tatu limetokea, lakini ukapuuza, ukaniona mimi sina maana. Unaponiambia eti nilikuwepo kwenye msiba, nimeshiriki vizuri. Msiba gani ulishiriki vizuri wewe? Kwanza umechelewa kufika.
Oh, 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 yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana, kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma.
Sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.